Tanzania ni yetu, amani kwanza. Ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 2024. Hii ni JMAT Online TV. Haya yalikuwa ni mapokezi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania pamoja na ujumbe kutoka makao makuu. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Daktari Alhadi Mussa Salim leo katika kilele cha ufungaji maonyesho ya mwaka huu 2024 amebahatika kutembelea ofisi ya Waziri Mkuu, banda lililopo katika uwanja huu wa maonyesho ya kimataifa Sabasaba. Katika viwanja hivi leo amebahatika kutembelea banda la ofisi ya Waziri Mkuu akipokelewa na msajili wa vyama vya siasa Jaji mstaafu Francis Mutungi.
Itabidi nikae hapa kukusubiri.
Hayo ndio yalikuwa mapokezi na hivyo ndivyo anavyoonekana kiongozi wetu.
Wajumbe wote mpo? Karibu sana bwana, karibu. Mheshimiwa, nimetaka kumpiku mwenyekiti, maki alitaka mimi nianze kule, lakini na mimi nataka kumuonyesha eneo letu kwanza, tumkaribishe mwenyekiti.
Wewe ongera. Ongera.
Wajumbe karibuni sana. Karibuni sana, karibu. Viti kama havitoshi tutajibana bana hivyo hivyo. Karibu, karibu, karibu.
Karibu.
Karibu. Mwenyekiti angenitonya kwamba cabinet nzima akatembea nayo.
Baada ya kupata mapokezi haya ya heshima na kusaini kitabu cha wageni katika banda la ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Daktari Alhadi Mussa Salim alipata fursa ya kutembelea idara mbalimbali zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na kushuhudia kazi na zinavyokwenda kwa weledi na kwa utaratibu mzuri kabisa. Baada ya kumaliza kutembelea idara mbalimbali zilizopo katika chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti alielekea katika ukumbi wa Ali Hassan Mwinyi ambapo shughuli za ufungaji wa maonyesho ya Sabasaba kwa mwaka huu 2024 zilikuwa zikifanyika, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katikati, wakati anaelekea, alikutana na Mheshimiwa Salma Kikwete, mke wa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na kusalimiana, wakabadilishana mawili matatu. Baadaye akaelekea kwenda kusikiliza hotuba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda hamna budi kushirikiana na TanTrade katika kutekeleza jukumu hilo kwa manufaa ya Watanzania wote. Vile vile natoa wito kwa taasisi zetu zinaosimamia biashara na uwekezaji bara na Zanzibar zihakikishe zinaondoa urasimu na kuwezesha biashara zaidi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaendelea kuhamasisha biashara na uwekezaji zaidi katika maeneo ya kimkakati ili kuchangia kikamilifu katika pato la taifa na kunufaisha wananchi wetu. Serikali zote mbili zina nia thabiti ya kuboresha mazingira ya biashara kwa kuelekeza taasisi za serikali kusomana katika mifumo, kupunguza gharama za biashara na kuondoa kodi na tozo kwenye maeneo ya kimkakati.
Mwisho kabisa alienda kutembelea banda la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT iliyopo katika ukumbi wa Karume katika viwanja hivyo vya maonyesho ya Sabasaba na kuweza kuhitimisha ziara yake ya kutembelea mabanda mbalimbali katika maonyesho ya mwaka huu 2024. Tanzania ni yetu, amani kwanza.
Karibuni wageni, karibuni.